Tunamshukuru sana mbunge atakapofika kwetu kwenye mtaa wetu aombe fomu zilizofanywa tathmini awali, vitu vilivyokuwepo, kwa sababu ni kipindi kirefu. Apewe zile fomu na watathmini wake wahakiki, kwa sababu 2019 walikuja kuhakiki. Sasa hivi ni muda mrefu. Mbunge yeye afuate zile fomu zilizofanywa tathmini 2013, nini kilichoandikwa, kwa sababu kikuandikwa na mtu mmoja.
Eh.
Hapa ndio mwananchi atakuwa amepata haki. Kipindi kile ni muda mrefu umepita, na vile vitu vile, kwa hivyo watu walikuwa na mashamba ya migomba, watu walikuwa kama mimi nilikuwa na kahawa heka nzima, kahawa ile haionekani kwa sababu ilikuwa itunzwi. Haya miti yenyewe nilikuwa na kwenye heka 4 yenyewe ipo, miti yenyewe inaonekana. Haya sasa hivi nakatakata ovyo ovyo. Wanaofaidi ni waliochukua eneo.
Mheshimiwa Kembaki kwa kweli tunampongeza kwa jitihada ambayo amepigania hili maeneo mpaka kutoka kwenye vyombo vya habari. Yaani awe mstari wetu wa mbele, kama ni kufanya tathmini mpya wafanye tathmini mpya, maana wamevuruga mipaka. Tulikuwa tunapakana na jirani yako, huyu anafika hapa na huyu anafika hapa, lakini wakavuruga. Sasa hivi tena wakianza kusema kwamba tathmini kila italeta mgogoro tena, nasema mimi nilikuwa nafika hapa, mimi nilikuwa nafika hapa. Kweli Kembaki mbunge wetu atuonee hili kwa jicho la ukubwa, kwa sababu eneo hili lilikuwa letu, lakini wanajeshi walipoingia hapa walianza kusema kwamba sisi ni wavamizi, tumetoka Mugumu, hatuna eneo hapa. Na kipindi hicho tulikuwa tunalima hapa vizuri, tuna maeneo yetu mazuri tu tunalima. Nimepanda miti yangu hii hapo heka 3.5, wakaichukua. Wakasema kwamba hii sasa sio mali yenu, ni mali. Shukuru mbunge wetu aliyosema kwamba atakazania hili. Na kipindi wanajeshi walikuwa wanasema kwamba mmekatalia Chadema, ingieni CCM tutawasaidia. Sasa kweli hapo watu wakajiweka wakasema ngoja tuingie CCM tuangalie jinsi wakutusaidia.
Kwao. Nina kifungo kikubwa, naomba serikali isaidie ili kutoa watoto hawa, maana wananyanyasika, hawana sehemu ya kuishi. Sina uwezo wa kusema hivi ndaenda ninunue kiwanja kingine, sina kitu. Naomba hii ardhi yangu ambapo nilikuwa nayo ndio inisaidie hiyo hiyo. Sina sehemu nyingine ya mategemezi, nategemea hii familia isaidiwe na kitu chao ambapo wanacho. Lakini sasa nimeshatamisiwa haki muda mrefu, lakini malipo hayapo. Tunakuja tunahakikishiwa hivi, subiria subiria subiria, siku zinasonga, naendelea kunyanyasika humu mimi. Muda walio tutathminia, sifanyi kazi, sijengi, nimesimama. Familia yangu watoto wanakuwa, nashindwa hata namna nitasomeshaje? Maana watoto unatakiwa unalima, unapata chochote. Na maana mkulima nguvu yake si ni kulima.
Kaushe haya.
Lakini silimi sasa hivi, ina maana hata kusomesha watoto nitasomeshaje sasa?
Serikali itaona huko tu itasikia kilio chetu.
Maana nguvu yangu ni jembe. Mimi naolizika waangalie kutulipa manafidia yetu ambapo ya kutuchelewesha, ili mbunge wangu akapambanie hilo, maana hawezi wakanilipa ambapo ile ya zamani ile. Maana sasa hivi natakiwa hivi watulipe na fidia yetu ya kutuchelewesha kufanya mazao.
Kuna watoto hapo. Wengine wako wapi?
Kama mimi hapa wamenichelewesha, au nikikuwa sasa hivi nimejenga na mimi na nyumba ya bati, lakini sasa hivi sifanyi, nimekaa.
Sasa kwa jitihada za mbunge Kembaki, kwa kweli wananchi waliosikia taarifa hiyo leo, mimi mojawapo nikiwepo, nimefurahi sana, na wananchi wamenipigia simu wakisema kwamba wameona hiyo taarifa ya mheshimiwa mbunge, na mimi binafsi nampongeza mbunge kwa jitihada alizofanya mpaka sasa swala hili linaenda kusikika, na majibu ya serikali pia kupitia waziri wa ulinzi pia yanaridhisha kwamba angependa sasa wananchi walipo kulingana na gharama ya thamani ya sasa hivi. Lakini hiyo tathmini wanaotaka kuja kufanya, tunaomba kwamba mheshimiwa mbunge asimamie na waziri wa ulinzi ajue ni kwamba kama ni malipo yanafanyika yafanyike kulingana na gharama ya sasa hivi, lakini kwa vitu walivyoviona wakati huo. Lakini wakija sasa hivi tu wanafanya tathmini, miji mingine ilishabomoka, utawaambia hapa kulikuwa na mji, hawatakubali. Lakini wakati huo mji ulikuwepo na hizo fomu zipo. Kwa hiyo sisi tunachoomba mheshimiwa Kembaki na serikali kwa ujumla, waziri wa ulinzi, tumeona nia yake ni njema, na serikali ya sasa hivi kwa kweli ni sikivu. Tunashukuru na Mheshimiwa Rais wa Samia Suluhu amesema kazi iendelee. Basi iendelee vitu ambavyo vilikuwa vimekwamisha wananchi miaka mingi.
Nimpongeze mbunge wetu ambaye ni Michael Mwita Kembaki, mbunge wa jimbo la Tarime mjini, kwa namna ambavyo amelichukulia serious hili jambo. Mimi niseme kwa niaba ya wananchi tunamshukuru sana, na tunaona kadri anavyolishughulikia, na hata leo waziri wa ulinzi amesema wamekuwa wanaongea na mbunge mara kadhaa, mara kwa mara kuhusiana na hili jambo la mgogoro wa Wananchi wa Bugosi na Kinyambi na JWTZ wa Nyandoto. Kwa hiyo tumshukuru sana, na mimi niseme tunamshukuru sana mbunge, narudia, na nimuombe aendelee kutupigania. Mimi nilikuwa na shauri tu kwamba nimshauri pia na mbunge, nishauri pia na waziri kwamba waje kwenye eneo la tukio, waje waone eneo la wananchi, waangalie na JWTZ wanapoishi. Kwa kweli kinachofanyika ni uonevu. Kwa sisi tunaomba waziri aje mwenyewe na au atume timu yake au aje mwenyewe ajiridhishe. Waziri wa ulinzi aliyepita ambaye ni rais wa Zanzibar amewahi kuja kwenye eneo hilo na timu yake na akajiridhisha. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi sio shughuli za jeshi, ni kuwakodisha magereza na watu wanakodisha na wanajeshi wenyewe wanalima mashamba.